Anahitaji kusifiwa kwa kila ambaye anayekitenda. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayekutendea jambo, msifu kwa sababu amekutendea.
Yes.
Ongea kila ambaye amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Amina.
Kwa majina yangu ni Pastor Joy Mbarikiwa.
Amen.
Najua inawezekana kuna wageni wasiojua majina yangu. Yangu ni Pastor Joy Mbarikiwa, Mama Dani, Mama Shekina, Mama Shiro. Bwana Yesu asifiwe. Mama Blessing, mama wa wana wa Grace Church Muji. Bwana Yesu asifiwe. Mama ya watoto wengi, hata wale ambaye hawako mahali hapa ninao, ambaye si wana wa Grace Church lakini wanaitanishwa nami.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninajivunia kuwa na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua ukiwa na watoto wengi hauna hofu ya kesho.
Yes.
Mahali huyu hajaweza, mwingine ataweza.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu akilemewa leo, kuna mwingine atainuka na kukuinua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali mkono wa mume wangu hautafanya, mkono wa mtoto wangu utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana na Mungu awabariki sana.
Yes. Hallelujah.
Nina furaha leo kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nami, amenilinda, amenipigania, na nina furaha kwa sababu ya upendeleo Mungu amenipendelea kuwa mahali hapa asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
Wapendwa, sio rahisi.
Yeah.
Kama mama tuna changamoto ya kuwa mahali hapa, tuna shughuli nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe ni mama unawezeshwa kusimama kwa huduma, ujue sio wewe, ni Mungu amekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anahakikishanga injili iendelee.
Yes.
Licha ya kwamba ya changamoto ya mama, lazima atakusaidia. Usije ukasema ya kwamba mimi siwezi kwa sababu mimi ni mama. Hakuna yoyote hawezi. Tunaweza kwa yeye atutiaye nguvu. Sio kwa nguvu zetu, ni kwa yeye atutiaye nguvu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Vita ni mingi, lakini licha ya kwamba ya vita mingi, Mungu ako mahali hapa kwa kutupa ushindi katika vita zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeanza kuhubiri.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wapendwa, tuna vita na tuna vita nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hizo vita nyingi, kwa mkono wako hauwezi.
Yes.
Kwa silaha yako hauwezi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine tuko katika vita lakini hatujui vita ni gani.
Aha.
Hatuelewi ya kwamba tuko ndani ya vita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mpendwa, kama hautaelewa ya kwamba uko ndani ya vita, hata kupigana vita hautaelewa.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni lazima uelewe ya kwamba mimi niko ndani ya vita. Na askari akiwa ndani ya vita anaelewa anapigana na nani na anatumia silaha gani kupigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, tusalimiane.
Hallelujah.
Wamama mara nyingi tuko ndani ya vita, wazee mara nyingi tuko ndani ya vita, lakini hatujui vita tunayo ni gani.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita tunayepigana ni gani? Na vita hiyo inaletwa na nani?
Yes.
Tuna mtu mmoja ambaye ni adui yetu, tunapigana usiku na mchana, tukilala tunapigana, tukiamka tunapigana. Na huyo wengi hawajawahi gundua ni nani anayewapiga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tukiamka tunaona ni jirani, tunapigana na yeye. Wengine tunaamuka tunaona ni mama mkwe, tunapigana na yeye. Wengine tunaona ni mzee, tunapigana na yeye. Wengine tunaona ni mama, tunapigana na yeye. Wengine tunapigana na watoto, ingawa sio watoto, lakini tunaona ya kwamba vita zetu ziko kwa watoto. Hakuna siku vita vinatokea kwa mtoto.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize, vita vyetu vinatoka wapi?
Vita vyetu zinatoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Vita vyetu havitoki kwa ndoa. Vita vyetu vinatoka Kwa mtu mmoja ambaye ni shetani.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hatupigani na wazee, hatupigani na wamama, tunapigana na mwovu shetani ambaye ni adui wetu. Anaingia ndani ya watu kwa kutupiga na kutushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashambuliana sisi kwa wenyewe, lakini tunasahau chanzo cha vita ni nani.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kupigana na wazee, tunapigana na watoto, tunapigana na majirani, lakini bado haujashinda vita, kwa sababu mwanzilishi wa vita haujapigana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi hatujajua silaha anayezitumia kwa kutupiga. Bwana Yesu asifiwe. Na hatujajua maaskari wake ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu, Mungu wetu ana maaskari ambaye anatumia kutupigania wakati tumeingia vita, lakini sisi hatuelewi maaskari wa shetani ni kina nani ambaye wanapigana nasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maaskari wa shetani ni yule jirani yako, ni yule mpendwa ambaye unampenda, ni yule mtoto wako. Shetani anaweza kumfanya askari. Wakati amefungua mlango, shetani akapata nafasi ndani yake, anaweza kumtumia kuwa askari wa kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Hata mifugo yako inaweza tumika kwa kukupiga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata shamba lako linaweza tumika kwa kupiga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuulize, kama ni shamba utapigana na shamba? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuelewe tunapigana na nani.
Amen.
Wakati utaelewa unapigana na nani, utajua jinsi ya kupigana naye.
Amina.
Na wengi tumeelewa ni nani tunapigana na yeye, lakini hatujui jinsi ya kupigana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi tuko katika vita, lakini katika hiyo vita tumechukua silaha ya adui ndio tunatumia kumupiga. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi tumia silaha yake ambaye ameunda ukaweza kumshinda, kwa sababu yeye anajua mbinu yote ya hii silaha, anajua mahali atagusa hii silaha ikakumaliza. Na wewe kama utatumia silaha yake hautaweza kumshinda, kwa sababu yeye anaelewa hii silaha, anaweza kuhepa silaha yako kwa sababu yeye ndiye aliiunda. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile unapigwa na maneno, unataka kushinda kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unapigwa kwa uchawi, unataka kushinda kwa uchawi. Hiyo silaha ni ya muovu, wewe umeichukua unataka kupigana naye, utamshinda aje? Na yeye ndiyo mwenye silaha. Bwana Yesu asifiwe. Kama kisu ni yangu, ninajua mahali naweza itumia ikakata mboga vizuri, lakini wewe nikikupea hautaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama muovu ana silaha, anajua mahali ataiguza na ikakugonga, lakini wewe utang'ang'ana kupigana nayo na atakushinda. Ni wakati unaona vita vinajirudia rudia kwa jamii yako ama kwa maisha yako, ni kwa sababu bado unatumia silaha ya adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati unaamka asubuhi umemshinda, ukifika saa 6 amekuweka chini. Ni nini inafanyika? Haujawahi elewa silaha ambayo inaweza kumweka chini ukamshinda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mnatumia silaha moja, hakuna siku utamshinda.
Oh, yes.
Bado tuko na silaha ya matusi, silaha ya chuki, silaha ya uganga na uchawi, na tunataka kufanya nini? Kumshinda adui wetu. Hakuna siku, kwa maana hizo zote ni silaha zake.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni silaha zake. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, licha ya kwamba umetumia silaha zote, hakuna siku vita ilikoma, bado naendelea kupigana.
Leo unapona vita ya mama mkwe, kesho unaamka na vita ya mzee. Unapona na ya mzee, unaamka na vita ya majirani. Bwana Yesu asifiwe. Unaachana na ya majirani, unaamka na vita ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini hizo zote zinajirudia? Ni kwa sababu haujagundua silaha ambayo inamaliza vita vyako, ukaingia katika ushindi wako, ukaingia katika maisha ambayo umetengenezewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwovu akipigana na wewe anajua. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wakishambulia nchi wanakuwa na lengo ambaye wanalenga katika nchi hii.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haezi amka asubuhi na anafikiria na anachukua bunduki na kwenda kupigana. Hapana. Ni kitu anakuwa amekaa chini, ametengeneza, amefikiria, amefanya mkutano, akajua hapa tukienda hivi tutapata hii kitu, hapa tukienda hivi tunaenda haribu hii kitu. Adui haezi kuamka tu bila lengo kwa maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hawezi amka bila lengo katika maisha yako. Na wakati ameamka na lengo, wale ambaye wanapigana na adui wanaamuka wakijua mahali adui alipo na kila ambaye kinamfanya anapigana.
Yes.
Huwezi amka wewe ni askari, eti umesikia maadui wako mahali fulani na unaenda kupigana. Mnakaa chini kwanza kama taifa, mnajadiliana. Kuna kikundi fulani inafanya hivi na hivi na lengo ni hili na hili. Kwa hiyo kabla hatujafikiwa twende tuwashambulie.
Yes.
Ni nini imefanya waende kuwashambulia? Ni kwa sababu wamejua malengo ya hii kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunapigana lakini hatujui malengo ya hawa watu ambao wanatupiga ni magani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia tu tunaanza kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaingia kwa kupigana na hatuna ujuzi wowote wa kupigana vita hizi na tukaleta ushindi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tukimbie First John 4 16 hadi 21.
First John chapter 4 verse 16 to 21. Neno linasema, hivyo nasi twajua na kulitumaini pendo la Mungu alilo nalo kwa ajili yetu. Mungu ni upendo. Kila akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa njia hii pendo hukamilishwa miongoni mwetu ili tupate kuwa na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa sababu kama alivyo ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu huu. Katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa sababu hofu inahusika na adhabu. Kila mwenye hofu hakukamilika katika pendo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye hofu hakukamilika. Wapendwa, hauwezi ukapigana vita ukiwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukapigana vita ukiwa na hofu. Lazima tuweke hofu chini ndiposa tukaweze kupigana vita vyetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ambaye tunapigana ni nani? Yule ambaye tunapigana siyo baba, siyo mzee, siyo mtoto, ni shetani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ulikuwa unapigana na mama mkwe, nimekuja kukuvunja moyo. Wache kupigana na mama mkwe, pigana na adui ambaye ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unapigana na mzee na jirani, Bwana Yesu asifiwe. Wachana na jirani, piga shetani ambaye ako ndani ya shetani. Piga Jirani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku jirani atakuwa adui yako. Ni shetani ameingia ndani ya jirani akawa adui yako. Ukiondoa shetani ndani ya jirani, jirani anabaki msaada kwako, kwa sababu wakati utapiga nduru usiku, huyo jirani ndiye atakusaidia. Wakati mtoto atagonjeka usiku, jirani ndiye atakusaidia. Kumaanisha jirani si mubaya, mubaya ni shetani ndani ya jirani. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, mama siyo wabaya. Mubaya ni shetani ndani ya mzee. Mubaya ni shetani ndani ya mama. Ndiye amefanya akamubadilisha akawa kitu ingine ambaye kinakupiga usiku na mchana. Lakini nimekuja kukuambia usipigane na mzee, usipigane na mama, pigana na shetani ndani ya mama, pigana na shetani ndani ya mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Na tunamshindaje huyu shetani?
Aha.
Hiyo ni swali. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshinda aje huyu shetani? Huyu shetani tunaweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu shetani tuna uwezo wa kumshinda, na hiyo uwezo tunayo ya kumshinda ni wakati tumegundua mbinu ya silaha ambayo tunaweza tumia tukapiga shetani ndani ya mama, tukapiga shetani ndani ya jirani, tukapiga shetani ndani ya mzee. Na hiyo mbinu kama utaielewa utapata ushindi, na huyo ushindi itabadilisha mzee, itabadilisha jirani akawa msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumshinda kwa silaha tatu peke yake.
Yes.
Kama wewe ulikuwa unatumia silaha 10, nimekuja kukuvunja moyo. Kwa hizo zote umefeli, lakini nimekuletea silaha tatu peke yake. Inawezekana umeenda kwa wagangi kakataa. Inawezekana umeenda kwa wasari kakataa. Inawezekana umeenda kwa wazazi imekataa. Inawezekana umetumia fedha imekataa. Inawezekana magonjwa ni makali, yamekuwa vita kwako. Umeenda kwa madaktari, umeenda mahali popote, lakini hiyo shida imekataa. Nakwambia asubuhi ya leo ya kwamba nimekuletea silaha tatu ambayo zitapigana vita zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wapendwa, vita sio ndoa peke yake. Vita hata kwa shamba tunapigana, kwa watoto tunapigana, kwa wazee tunapigana, kwa wazazi wetu tunapigana, kwa madada na mandugu tunapigana.
Yes. Yes.
Lakini licha ya kwamba tunapigana, unapigana na silaha gani? Ni silaha gani umetumia ikakataa? Ni silaha gani umetumia ikashindikana? Lakini asubuhi ya leo nimekuletea silaha ambayo itamaliza vita vyako na mzee, ambayo itamaliza vita vyako na familia, ambayo itamaliza vita vyako na wachawi, ambayo itamaliza vita vyako na waganga, ambayo itamaliza vita ya ulevi kwa watoto wako, ambayo itamaliza vita ya ulevi kwa mzee wako, ambayo itamaliza nguvu za uganga na uchawi. Ni silaha tatu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ya kwamba kumbe tulikuwa tunang'ang'ana na hatuna silaha.
Kumbe tulikuwa tunang'ang'ana na hatuna silaha.
Wengi tunapigana lakini hatuna silaha. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anakuja na maneno makali, wewe unataka kupigana na maneno makali. Hakuna siku utashinda. Kuna silaha tatu peke yako. Namba 1 ni upendo ambayo umemaliza maneno yote, ambayo umebeba kila kitu. Upendo ndio silaha ya kwanza. Tunaweza saidika, tukapigana vita zetu na tukapata ushindi. Katika ndoa silaha ni moja tu, ni upendo. Katika familia silaha ni moja tu ya kushinda zile vita za familia. Haijalishi vita zinakuja kwa njia gani kwa familia, haijalishi zimekujia kwa watoto, haijalishi zimetokea kwa wajomba, haijalishi zimetokea kwa makuka, tunayo silaha moja tu ambayo imemeza silaha zote za muovu alikuwa anatumia kutupigia, na hiyo ni silaha ya upendo tu. Inawezekana na kugonga na silaha ya maneno, inawezekana na kugonga na silaha ya uchungu, inawezekana Lakini wacha nikwambie, licha ya kwamba ameleta mrembo kuliko wewe, kuna silaha tu ya upendo ambayo itabadilisha hiyo sura, haitaonekana. Ukaonekana wewe ambaye haujasoma, ukaonekana wewe ambaye haujakanyaga kwa darasa, ukaitwa mmalkia, na wewe hakukuwa unafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Silaha tu ya upendo inapendua meza. Bwana Yesu asifiwe. Inapendua meza mahali ambapo walikuwa wamekuchukia, mahali ambapo ulikuwa umetengwa. Silaha ya upendo inarejesha wewe, inakuweka karibu na wale ambao walikuwa wamekutenga, inakuweka karibu na wale ambao walikuwa wamekuchukia. Inawezekana mzee alikuwa amekuchukia, inawezekana mama alikuwa amekuchukia, inawezekana mama mkwe hakukupenda, inawezekana msichana mkwe hakupenda mama mkwe, lakini licha ya kwamba hakunipenda, nina silaha moja tu ambayo ninaweza nikatumia ikawa niko. Bwana Yesu asifiwe. Silaha namba 2. Silaha namba 1 ni upendo. Silaha namba 2 ni msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Silaha namba 2 ni msamaha. Huwezi kusamehe mahali ambapo hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo silaha ya msamaha haiwezi kutumika mahali ambapo hakuna silaha ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na silaha ya upendo ndipo tuingize silaha ya msamaha, ndipo tukaweze kupigana vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Na msamaha haikuji wakati mzee ameleta nyama, na silaha ya upendo haikuji wakati mzee amenunua kitenge. Hapana,